Mbili, tatu.
Imekuwa ikijitahidi kuwekeza katika uchukuzi. Tuwaonyeshe makofi mengi jamani. Mikataba tayari hiyo, tuwageukie wananchi kule na vyombo vya habari, tupige tena makofi mengi na vigelegele. MV Liemba, wananchi kule makofi mengi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais ametuelekeza, amesema haiwezekani Watanzania waendelee kuteseka, lazima tuanze kuona matunda ya fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea, hakuna aliyejitengenezea hapa. Kama haitoshi, Mungu ametupa neema. Ziwa Nyasa, wenzetu wa Malawi wana asilimia 80, sisi nako hatukutoka tupu, tuna asilimia 18.5 na wenzetu Msumbiji wana 1.3. Kote huko ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuona sasa taifa linaanza kunufaika. Hapendi kuona maziwa haya usiku yanakuwa giza, mchana panakuwa kimya, na wananchi wanazidi kutopea kwenye umaskini. Ni maelekezo yake yametufikisha hapa leo, na hii ni hatua ya awali, hatua ya mwanzo ya kuipeleka taifa letu katika uchumi wa viwanda, uchumi ulio imara, uchumi ambao upo kanda mzima huu wa Afrika Mashariki na SADC wanakuja kuboo kwetu kwa sababu Mungu ametubariki. Na ndio maana liko jambo la kipekee sana katika maziwa haya matatu kwa mwaka mmoja, ukichukua ukarabati wa hizi meli tatu za leo ambazo tunakwenda zimesainiwa leo mikataba yake, ukichukua ujenzi ukarabati wa meli hii ambayo imekamilika leo, ukichukua mkataba mkubwa uliosainiwa pale Kigoma pamoja na mengine mengine, zinafika jumla trilioni 1. Haijawahi kutokea uwekezaji wa kiwango hicho. Ili ukubali na kuridhia kama kiongozi wa nchi, fedha zote hizo ziende huko. Moja, uelewe fursa ambazo Mungu ametupa. Mbili, uwapende wananchi wa maeneo hayo. Rais wetu amedhihirisha kwa matendo kuwapenda watu mnaoishi kwenye maziwa haya. Ndugu mwenyekiti wa bodi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wote, uchukuzi kwetu ni mishipa ya fahamu ya taifa letu.
Uzinduzi wa chombo hiki, hakika tafsiri yake ya kazi iendelee, na tunaposema hakuna kilichosimama, hii ndiyo tafsiri yake sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, unapoboresha bandari ya Dar es Salaam, unajenga reli ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza, unaboresha vyombo vya usafiri wa maji, tafsiri yake ni kwamba umeamua kufungua uchumi wa nchi, umeamua kufungua biashara za miji kama Mwanza na miji mingine, lakini kubwa zaidi ya yote umeamua kurejesha vijana kwenye ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi. Na tafsiri ya ajira, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi sana, tunaposema Mwanza ni mji wa kibiashara na Mheshimiwa Rais ameamua kufanya kuwa mji wa kibiashara kweli kweli, hapa bandarini peke yake miaka ya nyuma watumishi rasmi walikuwa ni zaidi ya 400, lakini wasiokuwa rasmi ambao leo tunaona vijana wengi kwenye shughuli za umachinga na kwingineko walikuwa zaidi ya 1000 kama na 400 hivi. Tafsiri yake ni nini? Kurejea kwa bandari hii, kurejea kwa uhai wa vyombo hivi ni wazi usiopingika. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwarejesha vijana kwenye ajira, lakini zaidi ya yote kuboresha uchumi wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Na sisi hatuna budi kumshukuru sana, na nitumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati hii ya miundombinu, kwa sababu mara ya mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unakumbuka, ulipokuja hapa tulikuwa na watumishi takriban 100 na kitu, walikuwa wanadai mapato yao na mafao na malipo mengine zaidi ya bilioni 3 na pointi. Wewe ndio ulisimama na kumwomba Mheshimiwa Rais, na kwa ridhaa yake akaridhia watumishi wale wote walipwe, na bandari hii ilikuwa hohehahe kabisa.
Lakini kwa kweli ndugu yangu Eric, kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kutoka watumishi aliowakuta 50 mpaka leo nadhani wako zaidi ya 200, ni tafsiri tosha kwamba Mheshimiwa Rais ametutazama kwa jicho lake la huruma na kuipeleka Mwanza kule ambako anatamani, na hakika shukurani za dhati sana ziendelee kumrejea na tuendelee kumuunga mkono kwa sababu anayoyafanya ni kwa ajili yetu. Sisi ni wengi na yeye ni mmoja, na kadri atakavyotekeleza ndivyo tutakavyoendelea kusonga mbele na kunufaika zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kazi iendelee. Samia oye! Asante sana na kushukuru sana.
Ukarabati wa meli hii umehusisha ufungaji wa injini mpya mbili, jenereta mpya za kufulia umeme, vifaa vya kuongozea meli yani navigation equipment, mfumo mzima mpya wa uendeshaji wa mitambo ya meli, wameweka shafti mpya, mfumo wa umeme na maji na mitambo mingine mbalimbali, pamoja na kukata zile sehemu ambazo tulihisi kwamba zimepinda pinda, tukaweka pleti mpya ambazo zimenyoka, lakini pia tukaipaka rangi kama unavyoona, lakini kama nilivyosema tukaongeza pia na urefu. Pia baada ya ukarabati huu meli hii imeongezewa uwezo wa kubeba behewa 22 kama nilivyosema kutoka 19. Lakini kwa ukarabati huo uliofanyika, hii meli ina uwezo wa kutembea mwendo kasi wa juu, yani itakuwa knot 14, na mwendo kasi wa kawaida yani cruising speed knot 12. Hivyo kuifanya meli hii itumie wastani wa masaa 13 tu kufika Uganda badala ya masaa 24 ambayo ilikuwa inatumia awali. Kwa sababu hii meli inaelea kwenye maji maziwa makuu ambayo ni wanasema maji baridi, hayana chumvi. Uchakavu wa chuma chake unachukua muda mrefu sana. Ndio maana meli kama MV Liemba ina umri wa miaka 110 mpaka leo inaelea. Sasa wataalamu walivyoangalia hichi chuma walipima uchakavu wake ni kama haupo kabisa, pamoja na kwamba ni meli ilijengwa mwaka 1964. Kwa hiyo ilipendeza kampuni kuomba ridhaa kwa serikali kuingiza bilioni 21 ili tupate meli kama mpya ambayo itaweza kuwa tena na uhai wa miaka 30 zaidi. Haijatulia, imetulia hiyo. Lakini kama haitoshi, tunakwenda kujenga bandari ya Mbamba Bay kwenye Ziwa Nyasa. Na kama haitoshi, tunakwenda kujenga bandari nyingine Mtwara, inaitwa Kisiwa Mgao. Lengo ni nini? Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Anasema tumejenga bandari ya Mtwara inahudumia mzigo pale, lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na mahitaji ya makaa ya mawe, na kama atapata mwekezaji mzuri pale Liganga na Mchuchuma wa kuweza kutumia yale makaa ya mawe kwa wingi akasafiri nje ya nchi, maana yake bandari itazidi kuchafuka na uharibifu wa mazingira utakuwa zidi kuwa mkubwa. Hivyo Kisiwa Mgao ni bandari maalum inayojengwa Mtwara kwa ajili ya kusafisha makaa ya mawe na bidhaa chafu chafu kwenda nje ya nchi.
Sekta yetu ya uchukuzi ilikuwa haiwezi kufika kule. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kununua ndege, na kupitia kwake na kupitia kwenu nitawaomba sana wizara yenu iangalie uwezekano wa ndege yetu ya mizigo kufika South Sudan. Lakini juhudi zote hizi mnazozichukua kwa kuangalia maono ya Mheshimiwa Rais na nyinyi kuyatafsiri kwa vitendo, vitendo ambavyo umetuonyesha siku ya leo kwa kuzinduliwa kwa meli hizi za usafiri wa ziwa letu la Victoria, lakini wa ziwa letu la Tanganyika. Maana yake ni nini? Uchumi ulioko katika nchi hizi za Afrika Mashariki pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutapandisha uchumi wa Tanzania kwa kupitia sekta yenu ya uchukuzi.
Na imani fursa zaidi kwa vijana, fursa zaidi kwa Watanzania na nchi jirani zitakwenda kuimarika. Nimshukuru balozi wetu wa Kenya ambaye yuko hapa na kamata na Sudan. Nadhani atakuwa ni shuhuda mzuri katika haya yanayofanyika leo kwa ajili ya kuunganisha kile ambacho tunakizungumzia. Tunazungumzia swala la bilioni zaidi ya 69 ambazo zimewekezwa katika miradi hii. Sitaki kuirudia kwa sababu Eric ameitaja.
Na sitaki kurudia mengine ambayo Mabula ameyasema, lakini nataka kusema kwa watu wa Mwanza, kwa namna ambavyo miundombinu inakwenda kuunganishwa. Tumeongelea standard gauge, tumeongelea.